Ukaribu uliokuwepo kati ya Ibraah pamoja na Miriam Odemba umezidi kuzua maswali. Hii ni baada ya wawili hao kuonekana kuwa na ukaribu ambao wanawasiliana kwa njia ya simu, lakini pia ukaribu wa kazi na kuheshimiana kama mtu na dada yake, kwa mujibu wa interviews ambazo alishawahi kuzifanya Miriam Odemba. Lakini pia kuna kipindi alishawahi kuongea akiwa yuko live kwenye Instagram na akaongea moja kwa moja jinsi anavyomkubali Ibraah na Ibraah huwa anampigia simu, kwa ikaonyesha wawili hawa wana mazungumzo au wana ukaribu ambao wao wanaufahamu. Sasa siku hii ya leo Miriam Odemba kaamua kuvunja ukimya na kuandika ujumbe kwenye Instagram kwenda kwa Ibraah, lakini ujumbe huu umeambatana na picha ambayo amemposti Ibraah hapa, na ujumbe huu nakusomea kama alivyoandika hivi: asali ya Odemba rafiki. Afu akashuka chini na kuendelea, rafiki ni mtu wa karibu kabisa, ni mtu pekee ambaye anaweza kukupa msaada unapokwama, ni mshauri wako unapohitaji ushauri unaojenga. Rafiki hatangulizi pesa mbele, panapohitajika atende jambo kwa ajili yako atatanguliza upendo na huruma, atatanguliza upendo na huruma yake kwa ajili yako. Urafiki ni kushibana, kujitoa kwa moyo wote bila kujali ulimwengu utakutazamaje. Na pia rafiki ndo msiri wako. Je, yupi ni rafiki yako wa kweli? Mtagi hapa aje atazame video ya rafiki, linki ipo kwa bio, inakupeleka moja kwa moja YouTube. Afaka hashtag rafiki changing the future of Tanzania. Mai akakalama ya kopa pale black, afaka mtagi Ibraah I love you. Sasa ukiangalia ujumbe huu ambao ameweka na akamalizia kabisa, wewe ndio rafiki wangu wa kweli, loves you baby, you are my best friend as well as my lover and I don't know which side of you I enjoy the most, nakupenda. Yani kwa hiyo ujumbe huu alioweka hapa utaona kuna urafiki ambao ni wa hali ya juu kati ya Ibraah na Miriam Odemba, lakini pia inaweza ikawa labda wana jambo lao ambalo hawajataka kushare na watu wengine, lakini wakapitia kwenye urafiki, lakini katikati kumbe wana mahusiano, hatujajua. Na Msasa tutaendelea kuwa karibu na Miriam Odemba, lakini pia Ibraah. Kwa kama kuna jambo lolote basi endelea kukujuza. Hakikisha tu umesubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.